Ni ukweli usiopingika ya kwamba kwa matokeo ambayo tumekwisha kuyaona katika miaka hii kadhaa, hii ni 2025 hii, kwa miaka hii mitatu minne, ni ukweli kwamba huyu aliyepo katika nafasi ya uongozi hawezi kuongoza. Unisikilize pale, nasema hivi, aliyepo katika nafasi hawezi kuongoza. Anachoweza kukifanya ni kuharibu. Hawezi akaongoza nchi, lakini anaweza akaharibu nchi. Kwa hiyo uamuzi ni wa kwetu. Tunataka mtu wa kuongoza nchi au tunataka mtu wa kuharibu nchi? Yaani sisi wenyewe ndio tufanye maamuzi, tunataka mtu wa aina gani? Lakini kiukweli ni kwamba huyu aliyepo sasa hivi hawezi akaongoza nchi, isipokuwa anaweza akaiharibu nchi. Kwa hiyo kama tunataka nchi izidi kuharibika, tumpe nafasi tu ili aendelee kuiharibu nchi. Mahusiano kati ya raia na raia yamekwisha kuharibika. Mahusiano kati ya raia na vyombo vya dola yamekwisha kuharibika. Maswala ya elimu ndio kama hivyo, maswala ya ajira ndio kama hivyo, maswala ya uchumi ndio usiseme kabisa. Yaani kila kitu kimekwenda shaghala bagara. Kwa hiyo nasema kitu gani wa Tanzania? Nasema hivi, tunamtaka nani sisi? Tunataka yule anayeweza kuongoza au yule anayeweza kuharibu? Kama tunamtaka yule anayeweza kuharibu, basi huyu aliyepo huyu anafaa sana kwenye uharibifu. Pojaga magembe mwana ngikuru agaya Bangladesh.